Unaambiwa mwanamke usafi, na sio usafi tu kimuonekano kwamba ukitoka nje basi huo umeulambia, umependeza, umejimake up nini. Si mbaya sawa kujipendezesha wewe mwenyewe binafsi, lakini uhakikishe pia hata nyumbani umepaacha katika hali ya usafi. Na maanisha kwamba hata mgeni anapokuja ghafla wewe haupo pale nyumbani. Maana unajua kuna ile hali fulani hivi ya kwamba unajua leo una wageni ndio unaamka saa 11 asubuhi, unatengeneza mazingira safi nini. Sasa inatokeaga wale wageni wa surprise ambao hawanaga taarifa. Sasa ikitokea hata wale wageni, unaambia mwanamke muda wowote uhakikishe nyumba yako iko safi, kuanzia getini mtu anapoingia, atakapofika sebuleni, lakini hata jikoni na chumbani kwako ambapo unapaona wewe tu. Maana wengine wanasemaga chumbani bana ni kwangu mimi tu, labda na mume wangu ama na nani wangu. Wengine hawapaoni, pakiwa pasafi tu sebuleni basi inatosha, wakati sivyo. Zarina Hassan anazidi kutumbua ama anazidi kuwaumbua wanawake wote ambao hawako katika hali ya usafi. Wanadhani usafi ni wa mwili tu, usafi ni wa mapambo tu ya mwilini mwao, ila nyumbani wanapacha kama palipo. Na unavyosema mwanamke usafi ni usafi unaanzia pale nyumbani. Unajua, yani pale nyumbani unahakikisha pale nyumbani kwako, hasa kwa maeneo ya jikoni pamoja na choo. Unaambia usafi ni jikoni pamoja na chooni. Na jikoni pia ni pale, sio pale tu yani sakafuni nini, hapana. Usafi wa jikoni una hata pale kwa habari ya unapopika, mtoto wa kike unatakiwa vile yani uwe msafi. Sasa Zarina Hassan bana ameposti, ama kuna posti nyingi zinazozunguka kwenye Instagram page za mashabiki zake. Unaona, kwa sababu tunajua kabisa Zari na mashabiki wengi, huwa wanaposti vitu vyake vingi sana. Zinaonyesha posti akiwa ameipamba meza yake ya kulia, ile dining, ile na ile dining table ile, jinsi inavyopendeza. Sasa watu wameanza kujiuliza, na maana Zari na we baada ya kuona watu wamenyamaza kumnyambua Nandy na Wema, nawe umekuja tena kuanza tena kufunguka kumnyambua, kuwanyambua tena ili warudie makosa jamani, ama ni vipi? Unaona? Lakini hii ni katika hali ya kuwakumbusha tu watu. Unajua Zarina hata kama ana madhaifu yake mengine, lakini kwa upande wa usafi kuna kitu ambacho unajifunza kutoka kwa kwanza malezi, lakini pia usafi. Lakini hata kwa habari ya uchapakazi, unajua hard working. Zari kuna vitu vingi sana ambavyo vya kujifunza kwake, japo kila mmoja ana madhaifu yake, lakini sio mambo yote yanakuwa na madhaifu. Unajua binadamu hajakamilika, kuna mazuri yake na kuna mabaya yake. Unaambia yale mazuri ndio ya kuyaiga, alafu yale mabaya ndio unayaacha. Zari mara nyingi sana anatufundisha vitu vingi sana katika lifestyle yake. Sema tu mtu unajikuta unamchukia mtu kwa ujumla, hata kuna mambo mengine mazuri pia unayaacha na kuyafanya, lakini ni mazuri kwa upande wa kuigwa. Zari baada ya kuonekana hizi posti zake, hata kwa ukienda kwenye Instagram page yake, hata kuna picha fulani ameposti ya Tiffah akiwa amekaa pale kwenye dining table, meza imependeza kabisa, bado haijawekwa vyakula, lakini unaona kabisa meza imependeza. Ndivyo inavyoturudisha nyuma kipindi kile cha Nandy alivyokuwa amemkaribisha mgeni wake I mean Kofi baada ya kuja Bongo. Unakumbuka siku ile alikuwa anamwandalia chakula, sasa vile vyombo vyake na ile meza yake, kwamba ile setup yake pale, watu wakaanza kusema jamani Nandy huyo mgeni hata kama angekuwa ni mgeni wa Bongo tu wala usingetakiwa kufanya hivyo. Sembuse mgeni katoka huko zake kakwea pipa, alafu unakuja kumgaia vitu, yani vyakula unakuja kumsevia kwa vyombo kama hivi. Ndio tukamwona Dina Marious ameenda kufanya na ile table setup pale kwa Nandy. Na Nandy nilipenda sana the way alivyozungumza kwamba mnacheka, lakini kuna vitu pia vya kujifunza kutoka pale. Sasa Zarina anajaribu kutukumbusha kwamba mbali na ustaa wako, mbali na umaarufu wako, mbali na kujipendezesha zako tu kimwili, lakini hakikisha pia hata nyumbani uko vizuri. Je, dongo la nani? Ili watu wanasema labda pengine ni kwa Wema Sepetu, kwa sababu nakumbuka Wema Sepetu naye kuna issue yake nayo mkabili kuhusiana na kupiga picha toilet, alafu kioo kinaonekana kama kina povu jingi. Akajitetea akasema ndo hivyo ameamua kufanya hivyo ili kupata filter kwenye picha yake, wakati unaona kabisa kwamba ni kioo kile kina nani. Unajua yale mapovu yanapoangukia usipoyafuta unakuwa na michirizi fulani hivi, na ndivyo ilivyokuwa, ila akaamua kujitetea kwa stahili hiyo. Sasa yeye anazidi kuwaumbua wasanii wa kibongo kwa usafi na mpangilio mzuri pia wa vyombo ndani kwake. Zarina hata kwa habari ya mapishi unamuona kabisa, hata akiwa jikoni unaona amevaa ile apron yake, unaona hata kichwani anajisitiri vizuri, unaona kabisa kuna vitu ambavyo anavizingatia katika usafi, akiwa nyumbani, akiwa kazini, sehemu yoyote ile yeye huwa ana lifestyle yake. Hata kwa upande wa mapishi kupika, unamuona kabisa yuko vizuri, na ndivyo anavyoenenda hata Tiffah. Tiffah pia analelewa katika Mazingira ya usafi jamani. Unamuona mtoto anaendaga kabisa spa, anatengeneza kucha nini. Kwa hiyo mtoto unavyomlea katika vile, unajua anazidi kukua katika mambo yale yale. Wengine wanasema labda ni kwa sababu ana pesa ndio maana anafanya hivyo, lakini unajua hali ya usafi sio lazima uwe na pesa. Unaweza ukawa na furniture ndogo sana, unaweza ukawa na vyombo vichache sana, lakini ukaelewa tu namna ya kuvipangilia. Lakini pale nyumbani kwako pia kunaweza kusiwe na tiles, unajua kukaa tu na sakafu ya kawaida, unaona, lakini ukapaweka kuwe safi mpaka mtu anatamani kuingia muda wote kusema da, kwa mtu fulani bana ni msafi hadi raha. Unajua mwanamke bana, hali ya usafi unapoanzia nyumbani kwako, hata kama ukitoka, kuna wengine leo tumetofautiana. Kuna mwingine nyumbani kwake kusafi lakini yuko rafu kwenye habari ya kuvaa. Kuna mwingine nyumbani kwake ni anapacha pachafu, lakini yeye ukimuona ametoka unaweza kujiuliza da jamani, hivi huyu mtu natamani hata niingie kwake nipaone kulivyo, na ukienda hautotamani tena kurudi. Kwa hiyo Zari ni mtu wa aina hii hapa. Hata ukiangalia table yake, setup yake ya table, vyombo vyake nini, unaona kabisa kwamba ni kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe unavigeni. Unaona. Lakini sasa kwa habari ya Wema Sepetu, watu wengi sana walikuwa wakimnanga, na ndio maana kupitia hili wengine wanaanza kumtagi Wema, Wema, umemwona mwenzio Zari. Kwa maana ya kwamba hata kwa habari ya mapishi, kile kipindi chake cha Cook with Wema Sepetu, watu wanasema hata kama ni kipindi ambacho kuna mastaa wengi, hata kama unataka kuonekana umevaa vizuri, lakini unaangalia mahali ya kipindi kwamba ni jikoni, unatakiwa uvae mavazi ya jikoni. Kama umevaa apron basi vaa na kofia. Kwa nini manywele yanakuwa yanaanguka kihivyo? Unakuta msanii amekuja pale amevaa kibukta chake tu kipensi na anaingia jikoni hivyo hivyo jinsi alivyo. Kwa nini usitafute ile mavazi rasmi kabisa kwa ajili ya kupikia hata kama uko na mgeni? Mnapika wakati wa kula mnayavua, mnaonekana kabisa hivyo, lakini vile anavyopika nini Wema Sepetu, manywele yanakuwa ni marefu na mara nyingi sana anakuwa anavaa weaving ndefu, ndo watu wanaanzaga kumsemea kupitia pale. Watu wamwambia jifunze basi ama iga basi kwa Zari kwa hivi vitu anavyovifanya. Zari hapa hajatuonyesha toilet kwake, ametuonyesha tu ile dinner, I mean ametuonyesha tu ile dining table yake. Unaona ile dining table yake, na inaonyesha kabisa dhahiri kwamba kuna vitu ambavyo hapa hajatagi tu, yani kuna watu ambao hajawatagi, ila unaona kabisa, na si kwa wasanii bali kwa mtu yoyote yule, kuna kitu cha kujifunza hapa. Na ndio maana Nandy kipindi kile alivyopelekewa ile nanilia table setup na wakina Dina, Marioo aliandika kitu, aliandika kujifunza ni sehemu ya maisha. Nimepokea SMS nyingi sana za wanawake wenzangu na wasanii wa kike kwa kitendo hiki, na nimefurahi, nimekuwa funzo kupitia wengine. Shukrani za dhati ziende kwa Dina Marioo. Umoja uliokuwa nao kwa wafanyabiashara wengi unaleta faida na impact kubwa kwako na kwa wao. Kiukweli leo wamejua kudamshi. Na akamalizia kwa kusema shukrani kwa waandishi wote wa habari kwa kufikisha ujumbe kwa wachambaji wa Insta. Najua hata wao wamejifunza jambo. Sijui umeelewa kwamba kuna jambo ambalo linatokea, kwamba unaona kabisa kwamba kama mtu fulani ameaibishwa, lakini kuna kitu cha kujifunza. Kwa hiyo Zari sio kwamba amewalenga tu wale wasanii ambao wana skendo za kuonekana kwao hawana mpangilio vizuri wa kupanga vitu vyao nyumbani kwao, unaona. Si wale tu bali ni kwa watu wote, hata wewe ambaye hata wewe mwanamke ambaye unanisikiliza right now, hata mwanamke ambaye unamtazama Zari sana, kuna vitu vya kujifunza. Naambiwa mazuri yachukue, alafu mabaya umwachie mwenyewe, kwa sababu kila mmoja jamani ana mapungufu yake na kuna yale ya kujirekebisha, hata kama hauna mazoea. Kuna mwingine anakuambia da, yani mimi nikae nisafishe chooni, yani vitu ambavyo vimemkalia tofauti kabisa, lakini ni usafi najua. Na wageni wengi sana wakija, mtu aweza kukaa dakika ngapi bila kuulizia toilet ilipo. Sasa wakienda kuona toilet imekaa vile shakarabagara, yani haieleweki, unadhani atakaye tafsiriwa pale ni nani? Sio baba wala sio mtoto, bali ni mama, ni binti, ni mdada ambaye yuko mahali pale, unaona. Anyway, to drop comment yako kuniambia ni kuna fikiri ni kwa nini Zari amepost hiyo, na picha nyingi sana zinazunguka kuhusiana na kuonyesha hiyo dinner table, I mean dining table yake Zarina Hassan. To drop comment yako na kutaniambia kwako umejifunza nini, lakini pia mtazamo wako ni nini kuhusiana na hii news kwa ujumla. Na sitapita nao, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.